Mambo vipi? Leo nime share naye mazoezi ambayo yanaweza kukusaidia kutoa tumbo la chini. Na njoo uone ni jinsi gani unaweza ukatoa kabisa tumbo lako la chini kwa kufanya mazoezi ambayo hayahitaji vifaa. Na usiache kusubscribe kwenye channel yangu, ukipenda video zangu jisikie huru kushare, kulike na kucomment. Zoezi letu la kwanza ni hili hapa, crunch kick. Ukiwa unalifanya hili zoezi hakikisha ukiwa una kiki kiuno chako unakipandisha juu kidogo ili kupata matokeo mazuri. Yaani ukinyanyua kiuno kidogo juu unakuwa unaligusa tumbo vizuri upande wa chini. Kwa hakikisha kama unalifanya hili zoezi upande wa kiuno huku chini unapanyanyua juu kidogo, na upande wa mgongo, upande wa juu wa mgongo hapa kwenye kibiongo utakuwa hapo unapanyanyua muda wote ukiwa unafanya. Usikubali pawe pamelala chini kama hivi. Hii inakuwa ni ngumu kupata kile unachokitafuta. Hakikisha unabana tumbo. Na zoezi letu la pili ni ile flutter kicks. Utakaa kama V fulani hivi na utaanza kukick taratibu. Hakikisha mikono yako inakuwa chini ya makalio ili upate balance nzuri. Na muda wote ukifanya hivi hakikisha unalibana tumbo. Unalibana tumbo kwa kunyanyuka upande wa kichwani, upande wa mgongo unaunyanyua juu. Ukiweka mikono chini ya matako unapata balance fulani hivi. Na zoezi letu la tatu ni hili hapa, leg raises. Hii unapeleka miguu yote miwili kwa pamoja. Kila utakuwa unafanya 15 laps mara tatu, na maana marudio mara tatu. Nakukumbusha kwamba usikubali mgongo, kichwa kikakaa chini kabisa. Na kisha unaweka mikono chini ya matako na unanyanyua sehemu yako ya juu upande wa juu ili ukae V fulani, alafu unaanza kupandisha miguu na kushusha. Utahesabu mara 15 mara tatu, alafu unabadilisha zoezi. Na zoezi lingine ni hili hapo, leg cycles. Utafanya 15 kila upande mara tatu. Usisahau kunyanyua sehemu yako ya mgongo upande wa juu. Hii itakusaidia kulibana tumbo zaidi na kugusa sehemu ya chini. Ukinyanyua upande wa mgongo upande wa juu unakuwa umekaa kama V fulani. Kwa hiyo unapochezesha miguu unakuwa moja kwa moja unaligusa tumbo upande wa chini kabisa. Na zoezi lingine ni V sit hold. Unaweza hold kwa sekunde 20 mpaka 30 mara tatu. Na usiache kusubscribe kwenye channel yangu, usiache kushare na kucomment. Nikutakie mafunzo mema. Bye.